Imekuwa afueni kwa Kethi Kilonzo kutotiwa nguvuni hadi wiki 2 zitakapokamilika dhidi ya shutuma ya kesi inayomkabili, huku akisubiri mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko kutazama stakabadhi ya kesi hiyo kabla ya yeye kutoa agizo lolote dhidi yake, aidha atiwe nguvuni au la. Vilevile Mahakama Kuu pia imetoa amri kwa kesi inayomhusisha mkurugenzi mkuu katika Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC James Oswago kusimamishwa kwa uchunguzi wowote dhidi yake kuhusu kesi ya ufisadi ambayo inadaiwa alitekeleza wakati wa ununuzi wa mashine za elektroniki wakati wa uchaguzi uliokamilika. Na uchaguzi mdogo kufanyika huko Kibwezi, hasa baada ya mahakama kufutilia mbali uteuzi wa mbunge wa sasa eneo hilo la Kibwezi ya Magharibi.
Wenyeji wa eneo bunge la Kibwezi sasa wanasubiri tu tarehe rasmi ya uchaguzi kutolewa na tume ya uchaguzi IEBC ili uchaguzi mdogo kufanyika. Hii ni baada ya mahakama kubatilisha uteuzi wa Patrick Musimba kama mbunge wa eneo hilo kutokana na madai ya udanganyifu katika uchaguzi huo wa Kibwezi. Agizo hili linajiri baada ya Kalembe Ndile kupitia kwa wakili wake kutaka mahakama imuidhinishe yeye kama mbunge. Mahakama Kuu imemkinga Kethi Kilonzo kwa muda wa wiki 2 tu dhidi ya yeye kukamatwa na maafisa wa polisi. Kwa mujibu Jaji Mkuu Lady Justice Lydia Achode, polisi hawana fursa ya kumtia nguvuni Kethi wakati akisubiri mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko akitazama stakabadhi ya kesi yake. Vile vile Mahakama Kuu jijini Nairobi pia imetoa amri kusimamishwa kwa uchunguzi wowote kufanyiwa dhidi ya mkurugenzi mkuu wa Tume Huru ya Uchaguzi James Oswago. Oswago anakabiliwa na shutuma za ufisadi anayodaiwa alitekeleza wakati wa ununuzi wa mashine ya elektroniki wakati wa uchaguzi uliokamilika. Na eneo la Nyeri, kesi dhidi ya uchaguzi wa mbunge wa Nyeri Esther Murugi imetupiliwa mbali na mahakama. Hii ni baada ya Jaji Jairus Ngaah kusema kwamba wakili Douglas Obogi, mwakilishi wa mlalamishi, hakuwa amejiandikisha upya kama wakili na sasa itambidi Wilson Ng'ing'a kulipa deni la kesi hiyo iliyogharimu milioni 1. Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.